الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال العلماء رحمهم الله: ولا يدفن المسلم مع كافر ولا كافر مع مسلم. Katika adab za kumzika Muislamu, Muislamu hazikwi pamoja na asiyekuwa Muislamu, na asiyekuwa Muislamu hazikwi pamoja na Waislamu. Yani katika sunna Waislamu waekewe makaburi yao mbali, na wasiokuwa Waislamu wawe na makaburi yao mbali. Bali yudfanu almuslimu fi maqabiri almuslimin walkafir ma fi maqabiri almushrikin. Iwe inajulikana kwa kipambanuzi, haya ni maziara ya Waislamu na haya ni maziara ya wasiokuwa Waislamu. Isije ikawa haya makaburi sita haya, hawa wote si Waislamu, hawa hapa Waislamu, wale pale si Waislamu, wale pale Waislamu. Maziara ya Waislamu bali maziara wasiokuwa Waislamu bali. Hii ni katika sunna. Kadhalika kana al-amru ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa toka katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wastamarra ila asrina hadha, na jambo hilo likaendelea mpaka katika zama zetu hizi tulizo nazo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo watu wasije wakafikiria ni nadra, yani kama ni labda imetokezea tu sadfa. Ndivyo mambo yalivyo. Muislamu anapewa heshima, anazikwa na Waislamu wenziwe, na yote hayo ni kwa sababu kama tutakavyotaja huko mbele insha Allah, kuna dua maalumu au maneno maalumu yanasemwa wakati mtu anapopita kwenye makaburi ya Waislamu, na kuna maneno maalum yanasemwa mtu atakapopita kwenye makaburi ya wasiokuwa Waislamu. Sasa itakuwaje hapo hapo pana Waislamu, hapo hapo pana wasiokuwa Waislamu? Ndio huo mkanganyiko sasa, hautakiwi. Na imekuja katika hadithi ya Bashir ibn al-Khasasiya radhiyallahu ta'ala anhu, anasema bainama umashi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhidhan biyadihi, siku moja mimi nilikuwa natembea na Mtume sallallahu alayhi wasallam kiwa nimemshika mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya ibn al-Khasasiya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba aliyekuwa naye, ma asbahta tanqimu ala Allah, hivi sasa ni kitu gani wewe ambacho wakichukia au wakipinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wewe? Jambo gani wewe walikasirikia ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia? Asbahta tumashi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambia kwa sababu hivi sasa umekuwa wewe unatembea na Mtume sallallahu alayhi, yani Mtume wa Allah bega kwa bega, na hiyo ilikuwa ni neema kubwa, ni bahati kubwa, ni baraka kubwa kumshika tu mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wakitafuta nafasi kama hizo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa anamwambia wewe, jambo gani sasa hivi ambalo ukilikumbuka wewe waona lantia dhiki ili jambo ambalo Mungu amekupa, hali ya kuwa hivi sasa daraja yako, pengine mwanzo ulikuwa si Muislamu, sasa ushakuwa Muislamu, pengine mwanzo ulikuwa hivi, sasa ushakuwa hivi. Allah amekuleta katika neema fulani, na neema anayomtajia hapa ya kutembea Na Mtume bega kwa bega. Faqala, yule bwana akasema, yani qultu ya Rasulallah bi abi wa ummi, amwambia ya Rasulallah, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, niko tayari kumtoa fidia baba yangu na mama yangu ili wewe usidhurike. Ma asbahtu anqimu ala Allahi shay'a kullu khairin fa'ala bi Allah au kulla khairin fa'ala bi Allah. Asema mimi wallahi sina jambo lolote la kulichukia, la kulikasirikia, la kunikanusha kwa Allah. Kila jambo la khairi Allah subhanahu wa ta'ala amenifanyia. Wa hadhihi maqalatu almu'min fi kulli hal, na haya ndiyo maneno anayotakiwa ayaseme mu'min katika kila hali. Wako baadhi yetu, mtu akiulizwa vipi hali bwana, waendeleaje, aanza kuleta mambo mabaya bana, he. Anza kusema sasa mabaya, he, ataja mabaya tu. We huna kheri, we huna kheri wewe nzuri za kuzitaja ambazo Allah amekuneemesha we huoni, unaona we ukila chakula hupati ladha, we unapata, hulali unalala. Sasa yote haya wewe hujaona tu kama ni neema kubwa Allah amekupa, mbona walalamika tu? Wako baadhi ya watu tabia zao ni hizo. Kila ukikutana naye akianza tu ukimsalimia tu basi anaanza na Sasa mbona hivyo wewe? Allah amekupa neema nyingi wewe. Wewe sasa hivi ukiamua tu kuinua mkono huu, unauinua unavyotaka. Kuna mwenzio anatamani, anautizama hivi, anauvutia hisia zote ili unyanyuke tu au atikise hichi kidole tu hivi, ndo kasha paralyze, hawezi, mwili wote usha paralyze, huu mkono hawezi Wewe waweza wainua, wafanya, washika, waenda, warudi. Achana na habari za kulalamika lalamika. Mu'min anaficha maumivu, anadhihirisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alhamdulillah ala kulli hal, Allah amenipa neema kubwa. Nimeamka sina kitu mfukoni, lakini nina nguvu, naweza kwenda pahala nikafanya kazi nikapata. Kuna watu hawana kitu, halafu wao uwezo wa kwenda kufanya kazi wakapata pia hawana, kwa maradhi, akili, yani umewazidi wengi wewe kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi faata ala quburi almushrikin, Mtume akapita kwenye makaburi ya washirikina, akapita kwenye makaburi ya makafiri. Alipopita pale, faqal, Mtume akasema, laqad sabaqa haulai bikhairin kathirin wa fi riwaya khairan kathira. Akasema hawa watu wamepitwa na kheri kubwa, ndo washakufa hawakusilimu. Wallahi hawa watu wamekosa kheri kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba wake thalatha marat, na aliyasema maneno hayo mara tatu, hawa watu wamepitwa na kheri kubwa. Thumma ata ala quburi almuslimin, kisha akaja akapita kwenye makaburi ya Waislamu. Faqala laqad adraka haulai khairan kathira, Mtume akamwambia, unaona hawa wamediriki kheri kubwa, kule kuwa walisilimu wakafa katika Uislamu, kheri kubwa wameipata. Thalatha marat, akasema hivyo mara tatu vile vile. Hapo unapata mafunzo gani? Unapata mafunzo katika zama za Mtume kuna maeneo yalikuwa yanajulikana, sahaya makaburi ya washirikina mbali na haya ni makaburi ya Waislamu mbali. Hiyo ndio faida kubwa ambayo tunaisoma katika hadithi hii, ukiachia hii faida tunaomalizia hapa. Asema fabainama huwa yamshi idh hanat minhu nadhra, basi wakati Mtume anatembea hivi ghafla akamuona mtu. Faidha huwa birajulin yamshi baina alquburi alayhi na'lani, ghafla anamuona mtu anatembea makaburini, hali ya kuwa amevaa viatu.
Amevaa viatu. Faqala, Mtume akamwambia, ya sahiba as-sibtataini au as-sabtataini, ewe wewe ulovaa viatu wewe, ni lugha kama hivyo, wewe bana ulovaa viatu, hebu njoo hapa. Waihak alqi sabtataika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe vua viatu vyako, mbona watembea kwenye makaburi alafu umevaa viatu? Mbona watembea kwenye makaburi alafu umevaa viatu? Vua viatu hivyo. Yule bwana fanadhara, akaangalia nani huyo anasema hivyo. Alipoangalia, falamma arafa arrajulu rasulallah, alipojua kwamba yule anayonambia hivyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalaa na alaihi farama bihima, akavua viatu vyake akavitupa akaviweka pembeni. Wa hadhihi faidatun ukhra, hii ni faida nyingine. Watu wengi hawajui kwamba katika sunna ukiwa makaburini, maziarani, pale pale pahala kwenye lile wanja la maziara ambapo hapo ndo watu wamezikwa zikwa hapo, as-sunna khal'u an-na'alain, ni kuvua viatu. Hii ni sunna. Ukifika maziarani utaona watu wachache katika watu 100 walioko pale, mmoja au wawili, utaona ndo wamefanya sunna hii, kuvua viatu, unaweza kuviweka kwenye kwapa yako hapa, ukitembea mule kwenye makaburi watembea hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivyo, lakini watu wengi hawajui, wengi hawajui. Wataenda mule na viatu vyao, watakanyaga kanyaga, wengine watalikanyaga kaburi lenyewe. Kosa kubwa, kosa kubwa kukanyaga kaburi, ukilijua kwamba hili ni kaburi kisha ukalikanyaga. Au wengine ndo hukaa haswa, mwingine hukaa na sigara huwasha huvuta. Tena asema siku moja tumeenda makaburini kuzika, jamaa nkaa pembeni kule mvuta sigara. Mwenzio mwambie, akhi wewe unavuta sigara hapa, basi tunkuja kuzika, basi hata uzingatiwe. Anasema kukera Waislamu ni haramu bwana, haramu kukera Waislamu. Kwa hiyo nimekuja kukaa huku pembeni, sitaki kumkera mtu. Zama akili yake inavyomtuma. Ili mazingatio kwamba hapa kafa mtu, tumekuja kumzika, ye hayapo hasa katika akili yake. Anakaa pembeni kule avuta sigara, kisha kaa juu ya kaburi. Kukaa juu ya kaburi, kukanyaga kaburi, makosa makubwa sana. Almuhim, tutayaona yote mbele huko. Basi hizo ni faida mbili ambazo tumezipata katika hadithi ya leo. Faida ya kwanza ni kule kwa katika zama za Mtume akifahamika makaburi ya washirikina mbali na makaburi ya Waislamu mbali. Faida ya pili, unapokuwa katika maziara basi usisahau ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume muona mtu atembea na viatu baina ya makaburi mule, ambia we waihak. Waihak ni neno la Kiarabu linalotumika kumkemea mtu, we mbona hivyo? Haya haya, vua viatu vyako. Yule bwana Mtume ndo asema hivyo, akavua viatu vyake akavitupa pembeni. Ukitembea baina ya maeneo haya vua viatu, ukiondoka vaa viatu vyako, nenda zako. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.